Tafrani iliyotokea kutokana na kiongozi wa mhimili mmoja kumkosoa hadharani kiongozi wa mhimili mwingine wa utawala haikupasa kutokea kama mafundisho haya yangezingatiwa. Kama nasaha au kukosoa kungefanyika faragha, fursa ambayo ilikuwepo lakini haikutumika, tafrani hii isingetokea. Tukumbuke kwamba tupo katika jahazi moja, lazima tuchungane na kukanyana, asije mmoja wetu akaona anaweza kutoboa pale alipokaa akidhani ataangamia yeye mwenyewe peke yake. Jina langu ni Ibrahim Ghulam, Sheikh Ibrahim Ghulam, ni katibu mtendaji wa Umoja wa Wanazuoni wa Kiislamu Tanzania. Yahusu tamko la Hayatul Ulama kuhusu sakata la Tanzania kukopa mkopo usio na riba kwa ajili ya maendeleo ya taifa. Ndugu wanahabari, siku chache zilizopita yalizuka malumbano makali kuhusu mkopo wa shilingi trilioni 1.3 kwa mnasaba wa mapambano dhidi ya ugonjwa wa Uviko 19 ambao serikali ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, imeuridhia na kuuchukua. Kwa maelezo yake mwenyewe, Mheshimiwa Rais alipozungumza na Watanzania kupitia mkutano wa kupokea taarifa ya utekelezaji wa mkakati wa taifa wa kupambana na Uviko 19 uliofanyika jijini Dar es Salaam tarehe 5 Januari 2022, amesema matumizi ya mkopo huo yameelekezwa katika sekta ya elimu, afya, maji, miundombinu ya barabara na kadhalika. Hata hivyo, jambo la kusikitisha mno ni kuwa kuna kundi la Watanzania wenzetu ambao walichukua mtazamo tofauti kuwa mkopo huo unahatarisha mustakabali wa taifa letu na kutahadharisha kwamba eti nchi inaweza kupigwa mnada. Umoja wa Wanazuoni wa Kiislamu Tanzania, ambao unaundwa na wanazuoni wanaofahamu wajibu wao kwa taifa lao kama raia wema na kama viongozi wa dini, tunatoa tamko letu kama ifuatavyo. Mosi, tunachukua fursa hii kwa kuzingatia taharuki iliyoikumba nchi yetu kuwanasihi wa Tanzania wa ngazi zote kuzingatia kwamba kuisikiliza na kutii mamlaka ni nguzo muhimu ya kuhakikisha kwamba Tanzania inaendelea kuwa kisiwa cha amani. Iwapo kuna mahala tunaona mambo hayaendi sawa, wajibu wetu ni kuwapa nasaha njema viongozi wetu ili wajirekebishe. Na nasaha bora kwa kiongozi wa mamlaka kwa mujibu wa mafundisho ya sahihi ya Uislamu hutolewa kwa faragha kwa kiongozi mwenyewe moja kwa moja na sio hadharani. Imepokewa hadithi kutoka kwa Imamu Ahmad na Tabarani, Allah warehemu, kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, rehema na amani ziwe juu yake, amesema: man kana indahu nasiha liwali al-amr falyakhudh biyadihi walyansahu sirra fa in qabila wa illa faqad ada ma alayhi. Mwenye kuwa na nasaha kwa kiongozi basi na amshike mkono wake na ampe nasaha kwa faragha. Iwapo atakubali sawa, na iwapo haikuwa hivyo, yeye atakuwa ameshatekeleza wajibu wake. Tabia kuwasema viongozi wakuu wa nchi bila mazingatio ya adabu si tabia njema kwa mujibu wa Uislamu, na inapelekea kuzuka tafurani tu katika nchi, jambo ambalo linaweza kuathiri amani na utulivu uliopo. Amani ni neema kubwa katika nchi kama ilivyotajwa katika Qur'ani, watu wa Maka wakikumbushwa Allah Subhanahu wa Ta'ala aliposema falyabudu rabb hadha albayt alladhi at'amahum min ju' wa amanahum min khawf. Basi na muabudu Mola wa nyumba hii Al-Kaaba, Mola ambaye aliwatosheleza kwa vyakula kutokana na njaa na akawapa amani kutokana na hofu waliokuwa nayo. Qur'ani suratu Quraish aya ya 3 hadi ya 4. Tafrani iliyotokea kutokana na kiongozi wa mhimili mmoja Kumkosoa hadharani kiongozi wa muhimili mwingine wa utawala haikupasa kutokea kama mafundisho haya yangezingatiwa. Kama nasaha au kukosoa kungefanyika faragha, fursa ambayo ilikuwepo lakini haikutumika, tafrani hii isingetokea. Tukumbuke kwamba tupo katika jahazi moja, lazima tuchungane na kukanyana, asije mmoja wetu akaona anaweza kutoboa pale alipokaa akidhani ataangamia yeye mwenyewe peke yake, wakati tunajua fika kama jahazi litakapozama tutazama sote. Katika moja ya kanuni za kusalimika ni kuwapa moyo na msaada wanaotuongoza badala ya kuwakatisha tamaa kwa kejeli na dharau, ambayo matokeo yake yatawafanya waonekane kama watu wasio na elimu, busara wala maarifa ya kuendesha nchi, wakati huko mwanzo tuliwaamini na kuwapa ridhaa ya kura zetu. Muhimu zaidi ni kuwaombea ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awakubalie azma zao za kuiletea nchi maendeleo ambayo tayari matunda yake yameanza kuonekana kila mahala. Nchi yetu iliyofungika kwa miaka kadhaa imeshafunguka na tumeshuhudia mikakati na juhudi za makusudi za kuhakikisha taifa letu linasonga mbele na kujiletea maendeleo. Ujenzi wa miundombinu ya kimkakati kama vile bwawa la umeme la Mwalimu Nyerere, reli ya SGR, barabara za mijini na vijijini, ujenzi wa madarasa na uwekaji wa madawati, ujenzi wa zahanati na uwekaji vifaa tiba, sambamba na kuajiri wataalamu wa huduma za afya ni miongoni mwa mambo ya kupigiwa mfano chini ya uongozi wa Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan. Aidha, ni vyema kutambua mkopo huu wa trilioni 1.3 umewezesha mambo mengi katika haya tuliyotaja hapa. Kwa upande wa ukusanyaji kodi, mkakati wa kukusanya kodi bila kutumia mabavu umepelekea taifa kuvunja rekodi ya makusanyo ya kodi kwa mwezi wa Julai hadi Disemba kwa jumla ya shilingi trilioni 11.11, kiwango ambacho hakijawahi kutokea tangu tupate uhuru. Mkakati wa sera ya kujenga mazingira mazuri ya uwekezaji ili kulifanya taifa lifaidike kwa uwekezaji huo imesababisha Tanzania kuwa miongoni mwa nchi 10 bora za mwanzo barani Afrika zenye mazingira mazuri ya uwekezaji. Yote haya yamefanywa kwa nia njema. Yote haya yaliyofanywa kwa nia njema yamefanywa kwa nia njema na ni faida kwa Watanzania wote, basi kujali rangi, kabila wala imani ya dini au tofauti zao za kisiasa. Pili, tunatamka na kumnasihi Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan asivunjike moyo kutokana na kauli tata zinazozuka kwenye makundi tofauti kuhusiana na ukopaji wa mkopo usio na riba uliofanyika. Tunamuunga mkono kwa dhati kabisa Mheshimiwa Rais kutumia busara na hekima ya hali ya juu kabisa kukabiliana na changamoto iliyojitokeza. Aidha, tunamuunga mkono kwa hatua anazochukua katika ujenzi wa taifa letu kwa manufaa yetu sote. Pia tunapenda kumpa nasaha ambazo kiongozi anaweza kupewa hadharani kama mawaidha afaidike yeye na viongozi wenzake kwa kusema: Mheshimiwa Rais, usikatishwe tamaa na yanayotokea kupinga juhudi zako, kwani mti wenye matunda ndiyo unaopopolewa mawe. Mwisho, ingawa si kwa umuhimu, tunapenda kuwapa nasaha Watanzania wote kwamba wasivunjike moyo, lakini wajizatiti kuongeza juhudi ya kulijenga taifa letu. Tulinde utulivu na amani iliyokuwepo nchini kwa kuwapuuza wale ambao wameamua kumuuzi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa uasi wa aina tofauti. Hatima yao inasimuliwa katika Qur'ani kwa maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatoa mfano wa nchi iliyokuwa na amani, utulivu na wananchi wake wakijiwa na riziki zao kwa wingi kutoka kila pande, basi wakakufuru neema za Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu akawaonyesha vazi la njaa na hofu kutokana na yale waliokuwa wakiyatenda.
Suratul Nahl aya ya 112. Wito wetu kwa Watanzania wote, tuwaunge mkono viongozi wetu kwa yale mazuri yote wanayoyafanya na tusimame nao bega kwa bega katika kuhakikisha nchi yetu inaendelea kubaki katika hali ya amani, utulivu, mshikamano ili kupiga hatua za kimaendeleo. Na pindi wanapokosea, ambayo ni sifa ya kawaida ya ubinadamu wetu, basi tuwape nasaha kwa staha na heshima na bila ya dharau. Tunamalizia kwa kuwaomba Watanzania wote kwa ujumla na hasa viongozi wa dini, maimamu na shekhe, tunawaomba watumie fursa hii kuzidi kuiombea nchi yetu na kuombea dua kiongozi wetu mkuu ili atufikishe pale pazuri alipotukusudia. Dini ya Kiislamu, kiongozi anatakikana apokee ushauri, kupokea ushauri. Na alitakikana kwamba kiongozi siku zote awe ni mtu ambaye anataka watu ushauri katika kufikia maamuzi. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye akiteremshiwa wahi, lakini mambo mengi tu aliyafanya kwa kuwashirikisha masahaba zake ridwanullahi alaihim. Kwa hiyo ni hivi hivi kiongozi yote katika eneo lolote lile anapaswa anapoendea mambo kutafuta kupata ushauri zaidi. Lakini kwamba je, kila ushauri unaotolewa ni lazima kiongozi akubali? Ikiwa kama ni hivyo, sasa huyu atatoa ushauri, yule atatoa ushauri, naye ana ushauri wa kwake ambao wazo la kwake analo. Akifika mahala ambapo anafikia sasa kwamba ameona kwamba hili ndio lenye manufaa, basi anatakiwa kwamba atekeleze lile ambalo lina manufaa.